Kwa wala wakachukua ile tumbo wale. Mzee anafungua ni maana sana kidole. Maana anafungua. Maana anamuonyesha kidole huko nyuma. Huyu mwenye tumbo kubwa huyu kamuonesha huyu anakimbia huko. Kweli? Ah, huyu. Anafungua. Unaona anafungua. Na huyu mwenye tumbo kubwa anamuonesha bwana nenda huko.
Anafungua kweli ile. Mbona anaenda getini?
Na anafungua.
Hamna, anaenda chooni ile.
Chooni.
Anaenda chooni.
Yule kule.
Ah, huyu mwenye tumbo dusu huyo.
Hayo mwetu mbodusu hamna ndo afungue.
Huyo si kaambiwa pana yule mwenye tumbo kubwa pale.
Sasa anafungua hiyo.
Unaona ana huyu maka wajija tu hapa nini simama tu.
Inawezekana ofisa pale wamemuita watu wamwambie.
Ah ah. Pale huyo kamuita akamwambia bwana kule nenda getini sile kitu gani?
Inawezekana ameitwa pale wamwambie kwamba kwa nini tunakaa nje.
Labda.
Wanafungua inawezekana.
Kaambiwa hajafungua.
Wanaongea naye hapa. Bado. Ila amemuita amwambie.
Sana kama kwa. Yupo. Eh.
Si wanafungua pale.
Arudi.
Wanafungua naona. Bora wafungue watu waingie. Sasa hivi tunaona tukaanguka na nyavu namna hii.
Sasa hapo unajua
Tunaweza tukatoka nayo.
Watu wote tunashikilia nyavu, hatuwezi kung'oa hii.
tunatukana sisi. Maana ukiuliza ndo unapata jibu sasa. Bila kuuliza tukajua wenye uwanja anakataza, kumbe timu ndio inakataza. Kwa nini kwa nini? Yule mtu wale Waarabu wameingia wale.
Pale kaingiza Waarabu wale.
Kaingiza Waarabu tu wale uongo kwa sababu mmoja. Kwa sababu ana hela wale basi kaingiza Waarabu tu. Ndio tatizo ya wabongo hiyo. Sasa amenunua Mwarabu kuliko mimi Mtanzania.
Si wana hela?
Ha?
Wana hela.
Ah, hela mbona arudi mdhamini nyuma?
Ndio hivyo sasa.